Unajua mpaka nimekuleta hapa mume wangu sio masiara, kwa sababu ulichoniahidi mimi nachotaka kukifanya, kwa sababu sasa hivi inabidi tukue, tuishi kama watu wazima, sio watoto.
Kweli kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo leo nimekuleta hapa, nataka ule unachokitaka, yaani sio kwa kumbu tu, hata kwa mwali kuliwe vile vile. Kwa hiyo leo agiza unachokitaka.
Nashukuru sana. Na mimi nikuahidi tu mke wangu kwamba sitorudia tena utoto. Yaani sasa hivi kama nimezaliwa mpya. New generation. Au shetani kazeeka nimekuwa malaika. Na kwa nini nimeleta sehemu ya huku kuna vichaka vichaka kule likatoka joka hapa anakonda likakumeza.
Hapa si unaona kumetulia, tunaongea kitu kinaeleweka, sio kule tulipopata miziki mikelele mtoto mmoja.
Na kweli maana kule makelele unaweza katoka kichwa kinauma.
Karibu.
Asante, nisikilize.
Yaani dadangu, kama huyu ndio danga lako, jua umekuja kuchunwa wewe. Yaani huyu anakopa. Maana si msimuite mkopaji. Huyu hapa ni mzulumati. Maana mkopaji atakulipa, ila huyu hapa hakulipi. Sasa mimi sasa nikwambie kitu. Leo utalipa wewe.
Wewe. Mbona kurupuka kama chatu? Unajua unaongea na nani? Au unaongea tu unapojisikia kuongea basi mdomo kwa sababu umeongea kuongea unaongea.
Hata kama
Wewe huyu ni mume wangu, umeelewa? Usiniletee uchizi hapa.
Mume.
Umeelewa vizuri? Ondoka!
Piga!
Wewe kelele. Kelele alifundishwa kanisa na msikiti unajifanya shahidi kumbe hasidi. Mbona nifanya mimi chizi eh? Mbona nifanya mimi chizi? Mbona nifanya mimi? Na bado mwaka huu utakoma nikikufumania makofi na kuzibua na utakuwa umezoea sasa. Fanya kama mpumbavu mwenzio. Mwanamke mwanaume unahangaika kama nywele huku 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 huko kwa mwanamume gani? Wewe. Ya nani?
Ha? Wewe si ndio umeshika wewe mwenyewe, mimi najua nini? Sio kwako hiyo.
Wewe saizi yangu ijue.
Mimi najua sijui bana.
Na umekuwa hapa kwa.
Ikali.
Inakuweje na wewe, yani mke wako anaikuta nguo ya ndani kwenye suruali yako, unazungumzia mwanandani kweli?
Yaani ndani kabisa ile ile yenyewe typical kabisa.
Yaani huyu mwanandani ninayemjua mimi, nguo ya ndani, mwanandani. Hii mbona tatizo?
Hili sio dogo. Mimi jana simeenda kwenye baa ile kwa kina Aziza pale.
Na Aziza najua?
Sasa katika ahadi zetu na bwana tuondoke kama vipi? Bwana ananiambiaje?
Ndio.
Wewe kama unataka tuondoke wote saa hizi, toa shilingi 20,000 mge meneja. Sasa mimi nitapaje meneja shilingi 20,000 afu na yeye. Wewe kama unashinda hivyo unisubiri mpaka saa 6 nitakapofunga. Sasa mpaka saa 6 nitakapofunga.
Naona kela.
Mimi nitaamini amini vipi? Maana tuko wengi hapa. Umeona bwana? Akaniambia kama unataka ushahidi, umeona bwana? Kama unataka ushahidi wewe uniamini. Ndio akatujua akanipa.
Hii kaivua kama zamana.
Kama ushahidi. Kama zamana. Sasa nimekaa pale. Kila nikiskuti, nikiwaza imekuwaje kuwaje mimi nimesahau kumrudishia?
Hilo tatizo. Tatizo.
Sio tatizo dogo. Yaani hapa mimi na msala wake sio mdogo kwa sababu katoka kunidunda ujue pia asubuhi. Muda sio mrefu katoka kunidunda.
Na mkeo anayaweza.
Oh.
Vizuri. Mimi cha kukushauri, kwa sababu umeshagombana na mke wako. Siku zote ukigombana na mwanamke au mkeo au demu wako, usiende kunywa pombe.
Utakuongezea mawazo.
Wewe cha kufanya unatafuta mwanamke mwingine ili kwenda kupoza machungu ya mwanamke. Lazima uwe na mwanamke.
Ah. Genius wewe.
This clear. Ndio maana unasikia nakwambia dawa ya moto ni moto.
Moto.
Dawa ya moto ni moto.
Bwana ni kweli, lakini ukitaka kuangalia kiundani unaona kabisa hii ni sahihi. Unapokuwa na mawazo ya mkeo, ili usio na mawazo unapokuwa na mwanamke, kwa sababu mwanamke mwingine sio unamuona hapa. Kwa hiyo huwezi kumkumbuka tena mkeo.
Ndio.
Unakuwa na furaha kama kawaida. Mpaka kesho hasira zake zimeisha, atakukumbuka, atakuita tena mwenyewe ndani.
Mwenye baby I love you, I love you, I love you too, I love you.
I miss you mume wangu, rudi nyumbani.
I miss you. I miss you.
Mimi nashukuru. Sasa nini? Kuna mwanamke mmoja kila siku alikuwa ananisumbua sumbua. Ananiambia mara nyingine sijui nini wote nyumbani. Sasa mimi nakuwa na sita sita, lakini hii sasa ndo nafasi yangu ya kwenda kujifungia naye sasa hivi.
Nenda. Nenda wewe kamkomoe.
Yaani hivi ninavyokuambia kajifungia mpaka kesho. Kama vipi nitafute loji nijifungie kabisa sasa hizi.
Nenda.
Baadaye.
Tafuta self.
Asante sana kwa ushauri wako.
Nahangaika. Hapa dawa. Vipi? Mbona kama umekaa kinyonge?
Hamna.
Tatizo nini?
Shemeji, mimi nimechoka.
Umechoka na nini wewe?
Yaani vitendo anavyonifanyia huyu mume wangu si vya kibinadamu. Nimemvumilia kwa wanawake zake wengine wote, lakini ameona haitoshi, anaenda kutafuta tena mwanafunzi. Ona jinsi ya mwanafunzi shemeji.
Hii si ya Aziza hii. Aziza huyo. Hiyo ya Aziza.
Naomba nipeleke shemeji.
Wewe usikia hata huoni rangi kama ni ya mhudumu.
Naomba nipeleke shemeji. Mimi sitaki kujua haya.
Mimi majini yangu waga yanafanya kazi. Twende. Nyingine sipo tu kama dawa za maua. Shika mkia.
Twende.
Weka tela. Twende.
Njoo hapo, sijifanya naogopa nakuchukua zawadi mbaya. Nini? Unaifanya kuja wewe mume wako, sijui amenikopa. Wewe unataka kukopa? Ungekopa unataka kukopa ungetulia pata mume wako. Mshenzi mkubwa, malaya mzoefu wewe. Mwana mtumbati mtapitatu mchukua ume za watu wewe. Wewe unajifanya kichaa eh? Kichaa usitumia dawa. Sasa mimi mwenzako kichaa zaidi yako. Sasa kwa taarifa yako ukome tena ukae mbali na mume wangu. Yule ni mume wangu wa ndoa. Mimi sio malaya kama nyinyi. Wewe unajiona mzuri, wewe una uzuri gani wewe? Kazi kuchukua mume za watu. Yaani wewe makamu wao ilibidi wewe shule. Lakini sio kuuza hapa baba kwa taarifa yako. Hivyo unajiona mzuri? Hivyo una uzuri kunishinda mimi? Una uzuri kunishinda mimi wewe? Sasa kwa taarifa yako wewe ni trailer. Nikirudi tena hapa nenda kumalizana na huyo mwenzio. Yaani
Mimi nimekwambia, yani majini yangu yanavyoeleza mimi. Nishajua alipo.
sikiza nikwambie shemeji, mimi nakuamini. Umeelewa vizuri? Mpaka umenifikisha pale. Nimekubaliana na hali yote. Lakini yule mwanamke nilishomfanya, bado huyo mwanaume ndo namtaka niambie alipo mimi nimfuate. Siwezi kukubali.
Tulia. Ah. Yuko loji anahangaika.
Bwana usinifanye mimi sina kitu. Mbona ulifanya ile pale lote mpaka sasa hivi atakuwa loji?
Yuko loji anahangaikia totos.
Wewe bwana usinitanie. Siamini kwa sababu timbuli ile ulifanya pale. Yeye atoke hapa aende tena sehemu nyingine. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Mimi ninachojua ataenda labda kwa Kamdani ili aje kutusuluhisha hili swala, si vinginevyo.
Tulia, tulia.
Nishatulia shemeji.
Usiniamini, mimi na majini. Yananieleza kila kitu cha duniani. Unaniambia nini mimi wewe? Mimi wewe tulia wewe.
Ndio nishatulia, nataka nijue.
Tulia. Tulia. Mimi na majini bwana wewe, majini yangu yananieleza mbali sana. Tupigie hapa. Chezea nini?
Weka loudspeaker.
Tulia, tulia. Halo. Niambie Sakapumpwi. Niambie Kimilila. Eti mwanangu uko wapi saizi? Ah. Mtoto sikia bwana, sio mtoto. Unasema uko wapi? Umesikia?
Twende.
Uko loji.
Jamani shemeji, naomba nipeleke. Nipeleke mimi sikubali jamani. Ni nini? Yaani huyu mwanamume kawa kama sigara kali. Yaani huko anawaka huko anawaka. Mbona hivi jamani? Anataka kuniona pressure. Hawezi kuniua na pressure, nataka nimuonyeshe. Yeye na mwili wake atakufa na pressure kabla yangu mimi. Naomba nipeleke shemeji. Yaani naomba nipeleke shemeji, naomba nipeleke.
Tulia.
Nitulie nini bwana? Nitulie nini sasa? Nitulie kwa mume wangu?
Majini yangu hayataki pesa, yanataka vitu ado ado.
Naomba nipeleke shemeji.
Unaenda taxi mbali kidogo.
Mimi nitalipa hela taxi, hela bajaji, kila kitu mimi nitalipa. Naomba nipeleke shemeji.
Okay.
Reception. Receptionist. Ah, safi.
Karibu.
Vipi? Vyumba vipo?
Vyumba vipo kile kile au?
Kile kile. Wewe mimi nataka chumba bwana. Kile kile cha nini bwana wewe mwanamke kitu gani lakini?
Ndio vipo kile kile au si mteja wetu wa kila siku?
Sasa kwa mteja kila siku ndo ananiambia vitu vya kijinga kama hivyo wewe vipi? Mimi ndo kwanza leo first time ndo na mara kwanza tangu nizaliwe. Baby. Wewe unaongea nini wewe mwanamke wewe? Utumie akili mpumbavu. Kweli kweli. Sikia basi. Sikia kwanza. Sasa unaondoka unaenda wapi lakini?
Unanifanya mimi mjinga sio? Mimi mjinga.
Watu tulikopa tu fresh vitu vidogo tu hivi vya kurekebisha lakini.
Hivi mwanamke kabisa nakwambia nichague room gani ile ile ya siku zote au ina maana unakuja na wanawake mbalimbali sio? Au yani yeye umemtumia?
Ah, tu kwanza leo ndo siku yangu ya kwanza mimi leo. Yule mwanamke labda tu yeye ana chuki zake na mausda, labda ananitaka. Eh? So unajua handsome. Alafu vile vile kwa sababu kaona wewe pia ni bonge la toto. Jeupe nini sasa atakutema wivu ili mradi tu mimi nisifanikiwe jambo langu. Sio kama nakupanga.
Unanipanga sio?
Sikia basi, sikia kwanza vipi. Tuhame lodge.
Sitaki.
Basi tufanye hivi, mimi ninachokifanya nitakupata hela. Lakini sio kama unaniuzia. Nakupa kwa mapenzi yangu tu mimi kwa sababu umeshaingia shock kidogo.
Sitaki. Kwa unataka kunilipa kwa ajili ya nini?
Sasa shemeji ana uzuri gani yule? Ana uzuri gani kunipita mimi? Hebu niangalie mimi. Yule ananipita mimi.
For the fit, yani anahangaika nini? Majini yangu yanaangalia mbali.
Nimekuamini shemeji. Yaani kama ungekuwa Sumbawanga, basi ungekuwa unaitwa kwenu.
Unaitwa kwengu.
Eh?
Angalia, ana cha full tanki jamani.
Ningemkomesha yule leo. Atakuwa mwanaume asirudi nyumbani. Asirudi nyumbani nitamuonyesha.
Wewe mtu mzuri kwako mimi.
Mimi mtu nimefumaniwa mke wangu nimepigwa. Baby vipi?
He, mke wangu. Unafanya nini hapa? Ha!
Vipi? Mshikaji wangu. Shemeji yako.
Fanyaje?
Sikanifumania.
Utaniambia ulikuwa. Utaniambia ulikuwa wapi? Hivi kwa nini nyinyi wanawake hamuelewi sema ni mume na mke? Yule aliyekuita baby mimi ameniambia kwamba amefumaniwa na mkewe. Ina maana kufumaniwa pamoja na wewe. Hivi unajua ile anapata wapi? Na matunzo kila kitu mimi nakupa. Sasa tamaa ya nini? Kwa nini nyinyi wanawake wa watu mnakuwa yani hamna nani? Yani hamna heshima. Hamna heshima na ndoa zenu. Mnapewa kila kitu kile bado mnatamani mtoka nje. Maana yake nini? Maana yake nini? Sasa za mwizi 40. Kama ulikuwa unaiba kila siku, leo nimekupata leo. Sasa leo usiponiambia kweli nakupa talaka mbwa mkubwa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu mie. Halo.
Wewe unaongea na mimi, unaongea na simu.
Nani mama? Salenda mke wangu. Nimeinua mikono kitambaa cheupe. Naomba unisamehe mama, nimerudi.
Njoo.
Usinipige lakini nikija hapo.
Au unataka kupiga wewe nani? Nimekwambia njoo, hapo ndo kwako.
Nisamehe mke wangu bana. Rais mwenyewe anamtoa msamaha. Nasema hivi, rais mwenyewe anatoa msamaha. Mungu anasamehe kabisa watu wake. Samehe mke wangu, mimi sirudi tena.
Na ukirudia
Mungu niue.
nikuue. Na unajua mimi nina roho ngumu kuliko Israeli. Maana Israeli kidogo anakuwa
Hey!
Ya Rabbi Maulana.
Maulana kafanya nini?
Majanga ndugu yangu.
Majanga gani?
Mimi nakwambia kwa kilanga changu hichi nisipokuja kutekwa mwaka huu sijui.
Una maana gani? Una maana gani?
Yaani yale nilokuhadithia asubuhi. Sasa saa hizi ndio imemzidi.
We, usiniambie.
Bana.
Wewe unamaanisha nini wewe?
Si ulivyonishauri? Nikapata kweli mwanamke pale ulivyonipigia simu.
Ndio.
Mke wangu sijui ametokea wapi nakwambia. Yaani pale ametokea bonge la fushi.
We.
Kuangalia huku na huku mimi mwanangu nimekula makofi pale kwa mke wangu, yule mwanamke naye akala makofi, mimi nimekimbia.
Wacha
Kukimbia bwana nimekutana na mume wake. Mwana yule mume wake naye bwana naye kanianzishia tena msala, kanifuata nyumbani.
Aya.
Yaani hapa hata sielewi na mke wangu kaniahidi kwamba nikirudia tena niliapa mwenyewe kwamba niue. Sasa mimi sasa niue mke wangu na ukibonge ule.
Sasa mimi nakushauri usirudi nyumbani.
Kweli eh?
Wewe usirudi nyumbani, mimi cha kufanya nakupa danga jipya.
Ndio. Bwana hapo nikienda kweli uhakika ndugu yangu.
Yaani wewe unalala, yani kwake wewe unalala tu hivi unasema au unaweza kusema unaleta samaki, unaagiza tu.
Huyo sio loji huyo.
Yaani nakwambia hivi, yani yuko ndani nakwambia yani yuko full international converse comfortable toilet paper ndani kwake.
Kila kitu. Sio Buguruni hiyo au Mwananyamala?
Hapana. No.
Sasa nipe namba yake.
Ana. Mimi nakwambia,
Nipe namba.
Chukua.
Mimi sikomi. Sikomi. Ngapi?
Umeona? Hiyo. Hiyo. Chukua. Mimi sio nini? Wewe wewe. Nini bwana wewe? Angalia unavyotoka kwanza jasho.
Asije kwa katumwa. Kwa stoke jasho mbio zote hizi.
Angalia unavyotoka jasho.
Ukishapata pressure na hofu ikaja hivi ukastuka. Yaani ukistuka hivi kwa ghafla, utaanza kusikia kiharufu cha kwapa cha kwako mwenyewe.
Binafsi.
Baadaye jasho.
Sema kitu kingine. Punguza kula.
Hamna bwana, mimi sifanyagi mambo. Nipe namba bwana.
Haina shida. Haya.
Nani?
Wewe mpigie tuambie mimi ndo mwenye matatizo yangu.
Ah, poa.
Wewe ukimwambia mimi ndo mwenye matatizo nakwambia.
Asante bwana, mimi nashukuru unanisaidia sana. Siwezi kulala peke yangu. Mimi kulala peke yangu naogopa na kama nakabwa na majinamizi.
Na kwa nini bwana? Kwa nini wewe peke yako? Mtoto wa kibu sipendi wewe.
Bwana asante bwana.
Sipendi kuona. Na kwa nini ujibane bane pale peke yako?
We mama, tafadhali mwambie mmeo akome. Yaani hapa alipoingia sipo. Umeona? Hapa paingiliki. Umeelewa mama?
Kuelewa.
Mwambie huu ni moto wa tipa, sio moto wa makaratasi au piki makande ya kawiva. Ukiona dume la nyani limezeka, jua limekopa mishale mingi.
Kuelewa.
Na mimi popote pale nitamtafuta kama kuku anavyotafuta vifaranga vya mwewe. Umeelewa bwana?
Nimekuelewa babangu.
Mimi simuogopi kwa sababu ni kijana.
Sawa sawa.
Umeona? Tokaini ngariba kaogopa mikojo. Mimi ni ngariba bwana. Hafu mwambie kabisa, mwambie kabisa. Ukiona dume la nyani limezeka, jua limekopa mishale mingi. Nitamtafuta mahali popote pale. Na mwambie kabisa kwamba,
Hizo salamu zimefika babangu, zimefika.
na mwambie hata siku moja mlango wa friji huwa hauweki pazia. Mpe salamu.
Sawa sawa, nao uliona wapi chura akasimama, kachura kazi yake kukaluka tu. Yaani yule mimi nataka nimtoengeu.
Watoto. Mke wangu. Njoo huku. Umeacha. Mwanamume pirika, mwanamume kutafuta, mwanamume kuhangaika. Sasa hebu mletee kwanza kile kiporo changu nipige kwanza.
Kipolo? Nimekula leo.
Unasema nini?
Nimekula.
Unakulaje kiporo bila ruksa yangu?
Sasa mume wangu kwa nini? Mimi nilivyoona umechelewa mpaka muda huu, mimi nikaamua tu kula.
Mimi nikajua tayari ushakula huko huko. Kama tu nile.
Yaani mimi nimeamka asubuhi nimechukua kiporo changu na kisamvu, nimekipasha kabisa kwamba nikirudi nije nile. Alafu wewe mwanamke unachukua kiporo unakula. Hivi kwa mfano una kiti mama kweli mimi katika kuhangaika kwangu kote mimi ninavyohangaika. Akati unajua kabisa mume wangu mimi napenda vitu vitamu. Nimetoka hapa nimeenda huko. Katika kuhangaika kwangu sijawahi kuona kitu kama hichi kinatokea bila ruksa yangu. Mimi mwenyewe nyumbani kwetu tulikozaliwa kwa wazazi wangu. Nimetoka hapa nimeenda kuzurura, lakini nikirudi lazima nikute kiporo changu kiko pale pale. Je, familia yangu nakuta leo nimeoa mwanamke kama wewe unakula chakula changu haswa kiporo. Hata familia tusema umeoa nini wewe mtu, umeoa nini? Umeoa nini? Angalia. Anaponila. Wewe unalala nini?
Nangu. Sasa ndo nini tunamwagiana maji hivi? Kwa sababu ya kipolo tu.
Hivyo hao mambo yetu sisi unaona unavyolala. Eh? Unaona unavyolala? Sasa mimi nakwambia nakukomoa. Unapika tena wali na kisamvu. Kinalala, kinaamka. Leo hii nikute kiporo changu.
Haya, wapi? Wapi haraka haraka hata kuaga kwako unaona shida wapi?
Tatizo nini?
Kwa mimi nilikuwa naongea pumba.
Ah, kuongea nini sasa mke wangu?
Hiyo wewe ni mtu gani ambaye usisikia kila siku familia za watu umekuwa nani? Kila siku mapenzi ya watu wewe, ndoa za watu wewe, kila kitu wewe, wewe umekuwa nani?
Mke wangu, kwani mimi kumsaidia rafiki yangu kuna tatizo gani haswa?
Kwa hiyo kutoa msaada ni kwenye familia hiyo hiyo moja. Kila siku msaada ukatoka kwenye familia moja, hata kama ndio huo wanasheria kwenye familia moja. Kwa wanasheria upi wewe?
Jamani, mimi nimesomea sheria. Sheria yangu mimi nimesomea nisaidie watu, jamii nisaidie. Ndio maana nikapoteza pesa zangu, nimeenda kusoma serikali India imenipeleka, nimesomea sheria nisaidie jamii.
Yaani unanichosha. Sikia nikwambie, yule mwanamke ninamjua vizuri kuliko ambavyo wewe unasema kwamba unamjua. Sasa basi kitakachokukuta.
Hebu sikiliza mke wangu. Hapa mimi iko kichwani kuna dictionary iko hapa, educated iko hapa. Kwa nini jamani, kwa nini saidie jamii? Okay, it is easy. Follow me, all of you. All of you. Indicated sexy. Okay, follow me. Follow me.
Yaani mimi yani kutokana na hayo yote msaada wako kwangu nataka tu uende tu pale uka apologize. Mimi nirudi nyumbani.
Bana. Hiyo bwana haiwezekani. Yaani ndugu yangu naongea kabisa hiyo haiwezekani. Hivi ndugu yangu, hebu jiongeze kidogo. Hata kama ungekuwa ni wewe kweli, mtu anafumania anaiona kabisa nguo ya ndani kwenye begi lako. Alafu unachukua kirahisi rahisi kweli, inawezekana vipi? Ah, hiyo haiwezekani. Mimi siendi pale. Nakwambia kabisa siendi. Ya ndani.
Lakini unajua mwanamke ni dhaifu sana. Wewe ukienda pale ukimpiga maneno mawili matatu anakuelewa. Mimi narudi pale nyumbani.
Hili tatizo sio dogo, kwa haraka haraka ninavyoona kwa uelewa na umri wangu ulivyonitupa mkono huu. Tatizo kama hili likitokea kwa mwanamke sio leo leo tu. Wewe unachukulia rahisi rahisi tu, unachukulia kitonga, hakuna.
Kweli hiyo kesi anaweza kwenda mahakamani.
Ah, ushahidi huo. Ya ndani. Na bwana umefanyaje fanyaje mpaka imeingia mfukoni? Ya ndani. Ah, wewe bwana mtundu wewe bwana.
Au mimi niende polisi nikajiwahi nikashtaki kabisa nimechukua hela bia. Kienda kule mimi namgeuzia kibao.
Polisi na kesi ya wanawake umeona wapi kwa wapi? Kesi zile zinashirikishwa hapa kwenye mambo ya dini. Na mambo ya dini wewe unafungwa kifungo cha maisha. Kifungo cha dini wewe ukienda unajipeleka mwenyewe unafungwa kifungo cha maisha. Mimi swala hili siwezi kukusaidia ndugu yangu. Kweli kabisa hili. Swala lishakuwa gumu hili.
Fanya kama unanisaidia tu ndugu yangu, eh?
Ah.
Wewe nenda tu pale kazungumze naye.
Nini? Utafungwa nakwambia. Kama kesi ukijichanganya tu na mwenyewe una ujinga ujinga wako ukapeleka huko kwenye mambo ya dini, ndo unafungwa kifungo cha maisha. Tumia what is your name.
Matatizo yako.
Ah, mimi naiachaje familia yangu mimi?
Nisaidie tu.
Nishawishi mimi wewe. Unaona mimi mtoto mdogo ni?
Chukua basi ujue.
Rushwa hizo.
Hamna kweli hela
Rushwa hizo wewe, rushwa hizi. Rushwa zenu hizi mtakuja kukamatwa hivi na kusota nyinyi.
saidie.
Rushwa za ajabu ajabu.
Wewe nenda tu pale kaongee naye.
Rushwa za ajabu ajabu. Sasa sikiliza. Hili jambo lako limeisha.
Ndio.
Kwa sababu kitu ulichokifanya hapa ni kitu kikubwa ambacho kinampendeza Mungu.
Kweli.
Hela mimi nakwenda kulishughulikia kama inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Labda nikupe taarifa ndugu yangu, nataka leo uelewe na hii iwe siri yako.
Sawa sawa.
Ehe, unavyosikia watu wanatokaga msamaha wahalifu, msamaha wa rais, watu wanatoka huko jela huko. Mimi ndo nashughulikia swala zima la kuandika barua. Si ndo mimi jela huko. Sasa mimi naenda moja kwa moja kwa mke wako, tunaongozana na we mwenyewe ukiwepo.
Ah, mimi sitaki anione wewe.
Kwa nini?
Mimi sitaki anione kabisa. Yaani mimi nikaa mbali. Wewe utakuja kuniletea tu majibu. Nakaa mbali kabisa. Unajua yule mwanamke wewe nuksi yule wewe. Ah!
Basi sikiliza, mimi naenda sehemu na kupaki. Alafu naenda mimi mwenyewe, nasikia unausikia wewe msamaha jinsi ninavyotoa hekima ninavyozitoa pale. Wewe unashuhudia. Wewe twende huko huko, mimi nikashughulikia hilo swala.
Sawa sawa.
Alafu kwa taarifa yako, siku ya mwisho unasikiaga watu wanakuja kufufuliwa huenda. Mimi inavyosemekana huenda nikaeko kwenye sekta. Mimi hapa wakanichumia kama mambo barua, maandiko ya msamaha, mimi hapa huenda nikahusishwa. Siri.
Ah. Twende bwana.
Sasa mimi naomba utulie hapa, ukasikilie, ukasikilize mimi navyotoa dawa. Sawa? Tulia hapo hapo. Neshe Industry Apartment.
Sawa sawa.
Shem wenyewe. Shem yako unacheka, kuna vitu vikuchekeshi. Asante nakuona shemu wangu upo. Unanenepa sasa hivi bwana.
Matunzo.
Yaani shemu langu bwana. Yaani umenenepa. Huyu jamaa anajua kutunza bwana, usifanye mchezo bwana. Kila mtu sasa hivi ukipita huko anasema, wewe mwenzako yule, anajua kumtunza mke wake bwana, asikwambie mtu bwana. Nimefurahi sana. Sana kabisa. Shemu, mimi nilikuwa napita pita zangu hapa kidogo, nikasema nije nikujulie angalau kahali kidogo.
Sawa sawa.
Ndio mambo muhimu sana.
Tunamshukuru Mungu sisi tunaendelea vizuri.
Sawa sawa kabisa. Ila kuna vitu vinanisukuma nimevisikia sio vizuri kwa kweli. Sasa kama mimi umri umeenda, nikaona jambo hili sio la kulichekea kwa kweli. Ehe. Shemu, mambo haya migogoro gogoro, na nyinyi sasa hivi mshakuwa watu wazima. Sio jambo zuri, sio jambo jema ambalo halimpendezi Mungu. Nyinyi kama sasa hivi wana familia, wana ndoa, mnatakiwa mkae mheshimiane. Sawa? Ndipo Mungu anapojaza baraka zake. Bwana.
Nimekuelewa shemeji.
Kwa hiyo pale ndo anapojaza baraka zake.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nataka na mwenzako mpatane.
Sawa sawa.
Mambo yote yaishe, msigombane jamani.
Haina shida.
Ndio maana mimi nataka nipo hapa kwa ajili ya kumuombea msamaha rafiki yangu kipenzi.
Haina shida shemeji, mimi nimekuelewa.
Kweli?
Limefika hilo.
Asante sana, asante sana. Kama muelewa basi nyumba ibarikiwe kwa kweli.
Amina.
Ndio. Ushakuwa muelewa sasa. Ndio hekima za mke wanasema unapotoa hata mkono wako wa kiume usijue au wa kushoto.
Nimeelewa.
Kwa hiyo wewe hutaki watu wajue.
Sawa. Sawa.
Dogo ni za sikio la kwako. Hey!
Vipi?
Tayari bwana wewe.
Salama hamna.
Mbona leo kimya hivi?
Acha bwana. Unaangalia tu na itafakari dunia kwa kweli. Hivi mimi mke wangu sheria hii mimi ndio inanihukumu sheria mwenye nimeisomea mimi sheria, nimeitolea pesa yangu kuisomea sheria. Sheria inanihukumu mimi.
Jana umerudi hapa nimekuhudumia, nimekukanda. Nini kimekukuta? Hiyo ajali ya nini huko mgongoni?
Bwana anasema bunduki haiui watu, aliimba yule bwana, ila watu ndo wanaua watu. Ndio nimeona mimi sheria yangu mwenyewe inanihukumu binafsi. Self mimi inanihukumu sheria. Mke wangu kuna watu wameungwa bwana. Mwenzako nimepigwa bonge la baku.
Bako ndo kitu gani?
Wewe acha bwana. Kuna wanawake wameumbwa, kuna watu wanalinga bwana. Wameumbwa na misuli. So misuli ya imani, misuli ya muku. Leo ndo nimeamini kuna kizazi kingine ni kizazi cha tembo. Ah, yule mama na kofi bwana. Mama kiganja chake Mungu kamuumba vyema.
Si nilikwambia wewe.
Acha.
Unajifanya wewe ndo mwanasheria wa ndoa za watu. Walipokutana ulikuwepo? Ehe. Kilichokutia kimbelembele kila siku, kila siku nakwambia achana hiyo ndoa ya watu. Mimi namjua vizuri sana yule mwanamke. Kilichokutia kimbelembele ukaenda kujifanya wewe ndo unajua kusuluhisha ndoa za watu maana yake nini? Yaani ni bora wangetoa hii shingo. Ukarudi hapa hauna kabisa na shingo yenyewe.
Imefikia tu yule mwanamke ameumbwa jamani, mwana. Mungu anaumba watu jamani. Lazima nimpe mwanamke kaumbwa bwana. Alinipiga mbata moja kwenye mgongo nikasikia nywi mpaka connection za gaga zimevuta. Ah, watu wanajua kupiga jamani. Watu wana miili yao.
Usikome, siku nyingine usirudie. Ndoa za watu waachie wenyewe, mapenzi ya watu waachie wenyewe. Walitia kielele kama sijui kitu gani. Hiyo ndo zawadi yako sasa.
Najuta. Nimekoma, ndio maana leo nimeamini ile kauli. Wakati mwingine ukimwona mtoto mchanga anakaa, unajua zamani si binadamu kweli, tulikuwa wanyama. Ukimwona mtoto hivi anakuangalia anakuogopa, analia, ujue zamani ulikuwa sokwe. Ukiona mtoto anakuchekea ujue zamani ulikuwa mnyama mzuri sungula. Lakini kwa yule dada yule, haki ya Mungu yule, yule Zinjanthropus yule, chembe chembe hai ndogo, anatafuta binadamu wazungu, anatafuta binadamu wa kwanza, alizaliwa wapi? Binadamu wa kwanza akapatikana. Hatari.
Haya, pole, inabidi uende hospitali ukapatiwa.
Ndio nataka nifanye mpango, ningekuwa msanii wangenichangia changia, ningeenda kutibiwa India. Naona kabisa kanivunja msuli wa imani.
Yaani wewe muda wote nakuona ni wewe ni mtu wa kutulia, mtu wa mawazo, unakuwa na kinyonge. Lakini sasa leo nimekurupuka nyumbani. Majini yangu akaniambia kuna kitu. Nikaona ngoja nije mapema. Sasa naona kama nimechelewa.
Tatizo gani?
Leo naonekana kabisa mume wako kafumaniwa hapa na kadundwa.
Swa dakta.
Unaona?
Yaani yule mwanamume si ni mbebembe kitu gani? Yaani anahangaika.
Majini yangu hayajifichi. Majini yangu mimi ni hatari. Nakwambia kabisa. Lakini sasa yani wewe ulivyo, sio mtu wa kupata shida, yani mtu wa kuhangaika, mtu wa kujiminya, unakuwa na mawazo. Maisha yamebadilika. Wewe usikiagi wenzako mtaani, wenzako wanawake wenzako wembamba, warefu, wafupi, wanene. Wasikiagi wanasema mwenzako mimi nina kidumu, nina Serengeti Boys, nina kibenteni.
Shemeji, mimi sitaki kidogo, kidogo kidogo wala ndo kubwa. Kwa sababu unaweza ukatambuka mavi ukaenda kukanyaga mkojo. Ngoma ni moja lakini upigaji ni tofauti. Umeelewa vizuri? Bora nibaki na huyu nilomzoea. Nikaona huyu mwanamume mbaya nikaenda kutafuta mwanamume mwingine. Haya, nikaenda kupata matatizo.
Utakuja kujilaumu kwenye maisha yako wewe. Hamna kitu kibaya kama kuongopea mwili wako. Unaongopea mwili wako. Tena mwili wako sio kuongopea huo. Kabisa mimi nakwambia.
Yaani shemeji, wanaume ni wale wale. Utamjuaje kama huyu mwanamume ni mzuri?
Sasa unasema utampataje wakati mimi hapa unajivyojua na majini, unayemtaka anakuja. Wewe unataka mwanaume aina gani? Wewe unataka mwanaume aina gani?
Yaani mimi mwanamume ninayemtaka ni mwanamume ambaye anijiheshimu na anayenijali na kujua anafanya nini.
You faster.
Kweli?
Majini yangu nikiyatuma. Faster tu.
Kweli shemeji.
Fumba macho. Wewe fumba.
Shemeji.
Sasa naambia fumbua tu. Wale mizimu yote wa kutoka huko Liamba ya Mfipa, Koko Kinshasa, Brazzaville. Muona bwana, kwenye misitu mikubwa Mikatavi, mleteni mwanamke huyu, mtoto mzuri, mume mzuri, kidumu kizuri, kibenteni cha maana, chenye muonekano.
Na au kilete kikiwa kimeshiba ili asipate shida na mwanaume wake anamtesa sana, apate cha kumpozea. Umeona bwana? Fumbua macho.
Yaani shemeji na masiara. Sasa mwanamume mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi sasa?
Mimi
Hebu funguka basi nikuelewe.
Yaani mimi hapa ni mtu ambaye natafuta mwenza wangu ambaye tunaweza tukaishi katika maisha. Sasa nimeambiwa wewe upo single, alafu pia ni mtu mstaarabu muelewa. Kwa nikasema kwa vyovyote kwa uelewa wako tutaelewana. Na utakuwa mke mwema kabisa ambaye umetoka kwa Bwana.
Tusiende mbali sana hapa, short time 10,000 mpaka asubuhi 30,000. Kama upo tayari tuingie ndani.
Na nini ni hivi? Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi ninachotaka uwe kama mke wangu, mimi mumeo. Chochote unachokitaka katika hii nyumba mimi nakuletea. Baba mboga hamna naleta, baba huyo naleta vitu vyangu, nyama, samaki nini.
Sikiza hapa, sitaki kugandana. Kama upo tayari nimekuambia short time 10,000 30 mpaka asubuhi.
Sema kulala leo. Tufanye basi hata 15,000 basi kibiashara zaidi sasa.
Uwezi unaweza kwenda. Tena nipatie changu hapa hapa, tukiingia ndani tunamalizana huko.
At least kwa leo. Mpaka asubuhi. Shikia na viatu hapo.
mbona kimenuka? Eti kimenuka.
Yaani kujiona mzuri ndani ana ndoo tu.
Nilikwambia. Mimi majini yangu yanafanya kazi. Umeniamini eh? Unaamini eh? Unaniamini eh? Unaniamini? Sasa wewe sikia nikwambie. Twende kushoto.
Ndugu yangu, wewe kwa majanga umezidi rafiki yangu. Yaani tatizo lingine limetokea leo leo alafu unaongeza matatizo mengine tena. Mimi nitachoka uje kukusaidia huku kunapoelekea huku. Mimi nitachoka. Sikufichi kabisa. Nitakuchoka wewe. Yaani umekuwa na majanga kumzidi hata Snura. Sasa hivi umekaa kama mlevi wa mataputapu, yani wewe ueleweki kabisa. Huku tunapoelekea huko sasa, ili usinisumbue. Mimi kwa taarifa yako, maono yangu yanavyonipa, mimi najiua. Afu tuone utamsumbua nani.
Usifanye hivyo bwana. Unaongea nini wewe?
Ah, unanisumbua sana bwana. Kwa nini unisumbue?
Yaani sijui tena kwaje ni kama nipo kwenye ndoto, yaani kama njozi, kama dream hivi.
Wewe unakosea ndugu yangu bwana. Ah, ila kwa sababu swaiba wewe ndugu yangu mimi siwezi kukutupa, mimi nitakusaidia. Cha msingi hapa na cha mfereji tufanye jambo moja. Sawa bwana, eh? Leo usirudi nyumbani. Umeelewa? Leo usirudi nyumbani, wewe utaenda utalala hapa. Ulale hapa nyumbani, kunapokucha Mungu panapo majaliwa. Mimi nitakuchukua wewe kwa sababu nitajiongeza. Kama nilishafanya ule ya kwanza imeshindikana, nitajiongeza mara ya pili. Nitajua mimi nafanya nini. Atakusamehe tu. Hiyo plan B hiyo. Atakusamehe tu, yataisha. Yaani ataisha. Wewe lala hapa hapa leo. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa mbona tiatia huruma?
Yaani unavyosikia milio ya kuku hiyo inatia huruma, sichinji kuku mimi.
Hamna.
Kuku.
Mimi huruma yangu sio hiyo. Mimi huruma kwa vitu vingine. Unajua mimi sijazoea kulala peke yangu. Mimi nikilala usiku lazima nilale na mwanamke. Ila kwa sababu wewe ndugu yangu upo, poa, mimi nitalala na wewe.
Ah! Yaani una maana gani sasa? Wewe huwezi kunipata kirahisi mimi wewe. We! We! He. Wezi we. He.
Ndio nikasema hata mwaliko wake huu hawezi kutuangusha. Chakula kizuri, watu wenye hela bwana hawana fitina kama.
Na unamepinda kula.
Ah, sasa si tumekaribishwa. Si tumekaribishwa.
Maana tokea kuwa unasifia chakula tujaona kitu kingine.
Cha kuchekesha kuna time pale. Unajua kile chakula cha kwanza ambacho kimewekwa ni kwa ajili ya watu wote. Unajua wazungu na mambo yao si self service si nini zile zinaitwa. Mimi nikajua kile chakula tumeandaliwa sisi, nikakipiga chote, kumbe kile ni chakula cha umati. Haya, shaisha hayo, tuachane nayo mama. Sasa alafu mimi kuna jambo lingine ambalo linanisumbua. Kuna yule rafiki yako Joy yule. Sasa yule bwana wake Mwarabu yule anabana nywele yule. Mimi na shida naye sana yule jamaa yule. Ah, mambo ya kiume, si unajua mambo ya kiume. Na shida naye kubwa sana.
Kwa mimi nikusaidieje?
Ah, mimi nataka namba zake.
Basi nitaongea na Joy.
Anazo eh? Basi fanya hivyo basi. Kuna issue muhimu.
Au
Issue muhimu sana kubwa. Ila ule wali ule. Eh. Basi nitaikula. Umeshanielewa sasa? Ule wali mimi.
mtoto wako anapenda mno kula. Yaani wewe kula kula na wewe.
Sasa unajua mimi nimekumbuka kipindi gani? Kuna kipindi hivyo hivyo. Nishaikoga chakula kama kile niliposongea nyumbani. Nikajikuta wenyewe wamekuja hivi nishaumaliza, afu wenyewe wamekuja ghafla nikajificha kwenye hotpot. Ndio maana mimi mtu akinisifia akiniambia wewe unapenda urefu, mimi naambia napenda ufupi.
Saida.
Sasa kama bila vile mimi kujificha kwenye hotpot watu ningekuwa mrefu sasa wangekuwa washaniona nishakufa mimi. Shem vipi wewe? Hakuna kumwaga maji mbele ya majita ile. Unajua ile oi oi mkazuzu nini? Ile ile. Sisi watu wa kitaa, unajua kitambo ni watu wa kitaa. Sema leo tumekuamulia. Kwa tumekuja mwamba yule pale lazima ndani aingie ile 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 yani.
Naingia ndani fresh.
Kalinye kalinye kalinye.
Barida mwanangu.
Jamaa aingie ndani au sio?
Kwa hiyo kama kawaida.
Ah, sana.
Shosho shosho.
Barida. Kwa hiyo mmekuja kisera nini yani wanangu uongo?
Naingia ndani. Ah, fresh.
Na wewe fulana umeitwa?
Huyu hapo kiduku mchicha.
Mimi hapa jita. Mimi ndo nimempatia fulana.
Ah, kwa hiyo ndio umesimamia show.
Yeah.
Wewe kitaa mwanangu, wewe lianzishe kama vipi?
Au sio? Oya, sisi tumekuja hapa tutaki mzozo wala fitna. Yule bwana nini aingie zake ndani, au sio?
Poa mwanangu. Ila nini nikwambie ni washikaji zangu? Yaani mnapofika kwa watu lazima kuna mila na desturi mwanangu. Na mnapofika sehemu za watu kuna salamu. Ushanielewa? Kuna salamu. Kwa hiyo ina maana nyinyi tumekuja hapa kurekebisha mambo kila kitu. Wewe mwanangu utaingia ndani.
Sawa sawa.
Shalegeza.
Fresh mwanangu.
Shalegeza. Shosho.
Shosho mwanangu. Barida.
Sio shida.
Hamna shida mwanangu.
Ah! Shemu, shemu.
Barida.
Pambana.
Mke wangu. Unajua mke wangu, nimekaa nikafikiria, nikawaza, nikaona sio vizuri. Unajua mke wangu, sisi tunaona una kazi nyingi eh? Na mimi sitaki wewe upate shida kwenye maisha. Sipendi kuona unateseka wewe, sipendi. Nikaona kwa sababu hata maandiko na vitabu vya dini vinaandika, vinasema kwamba wanawake na mwanamke wametoka kwenye ubavu wetu sisi wanamume. Lakini kaona bora tu hata kwa ubavu kangu tena kamoja niongeze mke mwingine.
Unasema? Inamaanisha unataka kuniletea mwanamke, si ndio?
Yes, of course.
Wewe mwanaume nafikiri unijui vizuri. Unasemaje? Mwanamke kivipi? Mimi sio mzuri. Kwa kazi zipi zilizopo hapa ndani? Au unanionaje mimi kwa mfano? Mimi sio mzuri. Hebu niangalie. Na kasoro gani? Mpaka uongeze mwanamke mwingine. Na kwambia vipi atachimbika? Yaani wewe mwanaume nakwambia ukiniletea hapa mwanamke ndio utakaponijua mashetani kingoni yakoje. Kivipi kwanza? Kwa kazi zipi? Na una maisha gani? Nakwambia hivi, afe kipa, afe beki.
Jamaa. Leo kacharuka. Au nimewaza vibaya? Ngoja nirudie tena.
Samahani mamangu. Najuta kwa kile ambacho nimekufanyia. Kwa sababu wewe hapa mtaani kama ulivyo mcheshi, uko mchangamfu, alafu nimekuja kufanyia mambo ya ajabu. Nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe. Sikujua kama yule ni mume wako mamangu.
Maana nilikuwa nakuangalia tu unapojilamba. Maana unajitutumua kwa waume za watu hapa mtaani, mkiona wanaume wamenawiri hamjui kinachoendelea. Haya kiko wapi? Sasa kwa taarifa yako, msipende kufuata wanaume za watu. Maana hapo ulipo wewe msichana unajiona mzuri kwa hizo poda zenu. Mwanamke kujiamini, unaona mimi nina poda, lakini ninajiamini mtoto wa kike na nimeolewa. Nyie kutwa na mipoda na vioo, mnashinda kwenye vioo na miwanja na hiyo mishedo yenu, lakini mwisho wa siku mmekuwa kama midunga embe mnahangaika. Mbona muolewi? Tulia upate saizi yako. Sasa kwa taarifa yako tu, nilikuwa nakuonea huruma mdogo wangu, nakuangalia unajitutumua kwa waume za watu wakipita, unaona mwanaume kanawiri, unaona mimi tena nimepita nimenawiri, hujui. Mimi na mume wangu tumeenda kucheki afya. Tuna miaka hii mitatu sasa hivi. Aka tunajilia mbaazi zetu. Tunanenepeana. Sasa nyie tena mkiona waume za watu wamenawiri mnajua wako salama.
Unataka kumaanisha una ukimwi?
Unanionaje kwani? Kwa nini unamjua mtu kwa macho? Hawena kudanganya umwili shoga yangu. Nimelizika na mbaazi zangu eh. Upo?
Lakini hata hatujaachana sana. Mimi mwenyewe nina mwaka wa 4 sasa hivi nakula hizo hizo mbazi.
Msamaha kuja kupata utelezi.
Huyu rafiki yako mgeni anafanya nini? Leo siku ya tatu. Ana kwake.
Huyo anako huyo. Sema nini mke wangu? Huyo hapo ujue kwake kule kwa moto. Umeelewa kwa moto kweli mke wake anamtafuta huyo. Kwa hiyo amekuja hapa ajistiri kama siku mbili tatu. Mimi unajua usinione hivi nimekaa kimya, mimi sitaki. Kiukweli msa simtaki. Anakula huyu wewe. Wewe jifikiri ile gunia lile tumesaga ile unga wetu ule kweli. Limebaki nusu. Akikaa wiki anamaliza. Na wale kuku ninaofuga yule yule ana damu ya kicheche.
Si ni rafiki yako?
Ndio.
Mkafanya upumbavu wenu huko, maovu yenu huko, mje mkae mnikoseshe amani nyumbani kwangu. Mimi siwezi. Nasema tena siwezi. Huyo rafiki yako naomba aondoke.
Jamani. Huyu ataondoka kwa sababu mimi unaona leo nimevaa nguo mimi hizi hapa nguo nyeusi hizi full hii na maana yangu. Umeelewa ile? Kwa hiyo maana yangu hii kubwa nishaongea na mganga tangia jana. Kama inawezekana leo nikienda kwa mganga amuue kimya kimya wewe sisi. Tunamuua yule, tunaenda kumfikia hata mke wake ajui. Tunakuwa tumemaliza, tunasumbuka nini sisi eti? Jamani.
Vaa nguo nyeusi, vaa nyekundu, vaa rangi gani? Yule muite mganga, muite ninachotaka nyumbani kwangu atoke. Mimi nyumbani kwangu sio pa kufichia maovu. Pumbavu wenu kufanya huko.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Ninachotaka nyumbani kwangu afanye nini? Atoke.
Atoke.
Sasa nakupa siku chache, asitoke humu ndani afuate ndio nitakachokifanya.
Sawa. Lakini usinani sababishe mimi ukaninyima vitu vingine.
Nishakwambia atoke humu ndani.
Hivi haya maisha ya kupigana pigana mume wangu mpaka lini? Na hii leo ni siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Na kama unavyojua, ukimpiga teke chura ni kumuongezea safari. Na unaposema cha nini wenzio wanasema watampata lini. Lazima nifanye kitu. Nikifanya hapa mchezo, chelewa chelewa nitamkuta mwana si wangu.
Wewe nilikuwa nakutafuta. Yaani unanipa shida mimi kwa sababu mume wangu mwenyewe napanda milima na kuteremsha, utafikiri nipo mlima Kilimanjaro kitu gani? Nataka uniambie mume wangu yuko wapi.
Niko nyumbani. Niko nyumbani, ngambia nenda nyumbani kwako. Anasema yeye hataki mwenyewe.
Sasa sikiza nikwambie, sitaki maneno mengi hapa, utafikiri unatoa hotuba. Ninachotaka kwa usalama wako, mguu wako, mguu wangu. Unipeleke mpaka kwa wewe mume wangu sasa hivi.
Twende.
Ongoza. Umuite na wakati ukanitolea, unaniambia umuite, unamuitaje?
Nenda kumtoa. Nenda kumtoa.
Unajifanya wajanja hapo mnakaa madumbo koromoka.
Njoo, njoo, njoo.
Hebu wewe una nini? Kitu gani?
Huyo. Huyo nenda kwa mke wako.
Teremka hapa.
Nenda. Nenda kwa mke wako. Nenda. Huyo.
Unachogopa kitu gani?
Huyo hapa.
Hamna.
Sio kama shemu asije akimbia.
Hebu tulia ndugu. Wewe mkataa kwa mtumwa hujui hapo.
Saliti.
Wewe nakwambia hakuna msaliti wala Yuda safari.
Sasa mimi sina roho mimi.
Wewe kelele nishamalizana, umesikia?
Niko ndani, niko ndani.
Unasikia?
Simbishia askari.
Niko ndani mimi. Niko ndani jamani.
Bishia askari.
Mimi sina nia mbaya na wewe mume wangu. Mimi ninachotaka ni amani na haki za msingi katika ndoa. Masikilizano, majadiliano na tufikie mwafaka. Kitendo cha kufuata mimi kule ili urudi nyumbani, siku tatu mume wangu uonekane nyumbani. Hapo kuna ndoa kweli? Kuna maelewano? Jibu hakuna. Kinachopaswa cha msingi mkifuata nyumba inahitaji amani. Inabidi sasa hivi mume wangu ukue.
Mimi sasa nimekuwa kwa kweli. Hata hizi siku tatu zote nilizokaa ziko hamna kitu chochote ambacho kinatokea. Hayo mengine alikuwa yanatokea tu kwa sababu bahati mbaya na nini, ajali za kawaida ndani ya familia.
Mimi sina haja ya kukuua, bali nitakufunza. Na ufunzaji wangu uko vipi? Yaani wewe ukifanya basi na mimi utanifunza mkeo nifanye. Yaani tutakuwa tunapishana kama makonda ya daladala. Mimi kama gari yangu inaenda Buguruni, wewe itakuwa inaenda Mwananyamala. Jioni tunakutana kwenye hesabu.
Ukifanya hivyo utakuwa unakosea.
Nakosea nini sasa?
Mimi nafikiri wote tuwe wasafi tu, tuwe watu wapya kabisa. Yaani nafikiria kwamba hata tuende kwenye nyumba za ibada, tukatubu, tukaungame, tuzaliwe upya kabisa.
Mimi hivyo ndo ninachokipenda. Lakini ukifanya itabidi na mimi nifanye.
Hamna, tutakuja tutauana. Lakini hata nimekumisi mwenye mke wangu ujue.
Wewe hizo siku tatu mbona hujarudi?
Sasa sikuwa naogopa, najua utaniua, uliniambia ile ahadi yetu utaniua. Nilikuwa naogopa kufa.
Ujangwani.
Salamu.
Yaani kama hatunywi kahawa pamoja, basi tunacheza wote bao pamoja. Nimekumbuka. Kuna siku moja nilikuwa namfukuza mgeni wangu, wewe ukanielekeza kama trafiki hivi. Ukapitia huko ukaenda huku, lakini bahati mbaya sikumpata. Yule bwana ni mgeni wangu. Nimemfuma na mke wangu, lakini bahati yake kimbia. Ila nitakapompata popote, ama zake ama zangu.
Alafu wewe ni jamii ya swala eh?
Kwa nini?
Ulitoka Kishada.
Siri yangu moja jua. Wakati nipo kijijini kwa baba yangu mzee Likupatile kule. Nilikuwa nakimbiza hadi gidii kwa mguu na katangwala na kamata napiga kabali hapa na chinja hapa hapa. Ila nasema sijasahau zile mbio kwa sababu ya jeshini. Mimi najua mwanajeshi mstaafu.
Wewe ava sakafu.
Mwanajeshi mstaafu.
Mstaafu.
Nimeacha jeshi.
Okay. Ndio.
Ila sasa mwambie yule kijana kwa popote nitakapomkuta namwaga kinyesi. Unaona? Kwa sababu sasa hivi natembea na manati ya mzungu, unajua?
Mekundu.
Manati ya mzungu unajua? Hebu ngoja
Stola. Wewe. Acha na allergy na hizo. Acha nazo.
Basi nitakapomkuta popote, yani sio masiara, nitamsaka mahali popote, nikipata amekwisha.
Sema wewe unahangaika wa nini wewe?
Ni Fanyaje kwa
Ah, wewe. Mtu kama huyo? Naye analiwa tu.
Analiwa?
Anachukuliwa mke wake na yeye kama kawaida.
Ah, hapana. Kwangu mimi dhambi. Unajua ukizoea kula vya mwenzio na vyako pia vikiliwa usio na uchungu. Mimi nimeamua kutulia kwa mke wangu. Umeelewa? Na sisi watu tunafanya kazi serikali lazima tujilinde, tuwe na heshima zetu.
Sawa sawa.
Tusije tukaharibu sifa ya serikali. Kweli bwana. Basi mpe salamu hizo.
Eti
Lakini usisahau.
Mzee kama mzee lakini anatoka kishada. Hao ndio sikia wazee vijana, mzee kijana. Ukijichanganya ukijipindua huyu hapa. Unajua bwana, kwenye maisha ni kitu kimoja simple sana. Yaani katika mtaa wetu na kitongoji chetu, nimezurura, ninaangaliaga wengine wote hawa, sijui nani hawa. Kawaida sana. Ila wewe, yaani wewe niseme sijui, yaani Mungu akakujalia. Yaani kama ulikuwa wa mwisho kuumbwa unaondoka sasa, umesahau bodi, umesahau kila kitu, unakurushia ndumbi zikakukuta. Ba! Yaani wewe Waswahili wanakuambia wewe umenona, yaani wewe umeiva. Yaani sisi kwa tulikuwa tunasema umewamba.
Asante, nashukuru.
Umeona? Unajua unaposhukuru ni kitu kikubwa sana. Sio mpaka mtu akupe hela, pipi, banzoka, jojo ndio useme eti asante. Kusema tu asante, hata ukiambiwa tu umependeza, unasema asante. Wewe mzuri, asante. Lakini kaona sio vyema, sio vizuri. Na kuonaga umekaa kaa tu pale nyumbani, naonaga tu kajamaa fulani hivi, kanapitaga tu fyua kaingia ndani. Kanapita fua, ona kawaida tu. Sasa nikaona bwana, kuna mwanangu mmoja hivi, mtu mmoja amazing. Yaani kakaa mwenye body structure. Nikasema ngoja nifanye mpango fulani. Yaani ungekuwa naye hata siku. Kwanza ana hela sana. Huyo mwanangu Kimilila. Kimilila hatari. Ana hela Kimilila. Yaani siku moja tu una enjoy. Afu hela kibao. Yaani wewe fresh tu, yani kawaida sana. Yaani swala la kuumuka kama mila unavimba, ni yote moto unavimba.
Nilikuwa na akili timamu.
Sasa mimi nakosaje akili?
Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa unanipotea kwa ajili ya huo upuuzi wako. Umenitoa nyumbani kwangu, nimeacha shughuli zangu za msingi kwa ajili ya kuja kusikiliza huo upuuzi wako.
Sema unakuwa mkali wewe, kitu kidogo tu unakuwa mkali.
Kwa hiyo umeona wewe Kimilila ndo mwanaume. Mmekaa huko mfanya upumbavu wenu, ujinga wenu, umeona haitoshi unakuja kuniingiza mimi kwenye huo upumbavu wenu.
Basi tufanya basi, ni kesi.
Huyo Kimilila unamzungumzia wewe, mimi ni rafiki wa mume wangu. Kwa hiyo unadhani mimi ni mjinga kiasi hicho?
Ni kesi?
Ndio kesi, na kama umekosa kazi rudi kijijini kwenu ukalime.
Utakuja kujilaumu wewe. Utakuja kujilaumu.
Mume wangu, lakini nitakumisi.
Kawaida tu, si kesho tu jioni mimi narudi.
Kesho mbali. Mume wangu ndo mpaka kesho jioni.
Unajua mwanamke kutafuta, mwanaume pilika, mwanaume kuchakalika, mwanaume hapa na pale. Ili mambo yaende kinywani.
Lakini mume wangu, kesho nikupikie nini?
Kesho nipikie mbilimbi na ngogwe.
Sio baba na kisamvu ulale afu kesho ndo uje ule.
Usikalili.
Sio nikamwagiwa maji.
Hamna bwana.
Naogopa.
Usihofu. Yaani mimi yaani wewe pika hivyo hivyo tu na
Kula. Hapo ndio ninapokupenda mume wangu.
Eti.
Haya mume wangu.
Haya, usijali.
Kuwa makini lakini.
Wewe mimi kaa fire.
Si unajua nakutegemea eh?
Moto ukiwaka nishazima. Hata usiwaze.
Haya mume wangu, love you.
I love you too.
Be care.
Care care.
Bye.
Ulisema ada bei gani?
870,000.
870. Mimi nitalipa hiyo.
Ya kweli hayo?
Nitalipa mimi, haina shida. 800,000. Sasa na hiyo ni kukuonyesha tu kama mimi nakupenda. Nataka nifanye. Shikamoo mzee.
Sijakwambia uniamkie mimi. Babu, wewe unafanya nini hapa? Na wewe unafanya nini?
Nilikuwa namuelekeza njia.
Hebu sogea, sogea, sogea. Kwa hiyo mimi nalipa ada yangu ili usome, kumbe matokeo yake huko na wanaume, si ndio maana yake?
Hapana.
Tena mimi nilisikia kwamba ulipata mimba. Wewe na dada yako mmeshirikiana kuitoa mimba mkafikiri mimi sijui. Kwa hiyo baada ya kusoma na pesa zangu unafanya mchezo wa kijinga, sio? Na nimekuchukua kijijini kwa niaba ya dada yako. Sasa niko tayari kuachana na dada yako kwa sababu yako wewe. Siku nyingine nikikutana naye, pigilia mbali, kati ya mbali miguu yako, mbwa mkubwa wewe. Haya, nenda, nenda, nenda. Bavu mkubwa wewe. Kwenda. Shenzi mkubwa wewe.
Mpaka najiuliza siku zote nilikuwa wapi mimi.
Yaani unishindi mwenyewe. Yaani kwa nini nimechelewa kumchiti mume wangu? Kwa sababu nilikuwa naumia, alafu mtu mwenyewe ajali.
Kumbe na nyie mna raha zenu eh? Sasa tuko tunafanyaje unajua? Tuko tunafanya kama kombolela. Kama sija uje umejificha, kama sija unajitokeza mwenyewe mimi hapa. Jamani, twende tukae. Unajua nikakomoa, yani nikadhani
Kwenye komoa tunakomoa.
Yaani maisha tu. Mimi wewe. Kakaongo kama mwanamke kakwa eti kana nimekafumania kanajifanya kanazimia. Sasa na mimi nakakomoa, nakafuata huko huko. Huko kaliko.
Chiti. Kwa hiyo ulijua kila mtu cha mwenzie na chake pia. Na unakumbuka ulishaniambia? Niambia ukirudia tena. Sita.
Sasa mke wangu, ngoja tufanye hivi, kama umemtembelea ndugu nyumbani kuna kibao kimeandikwa uchovu tabu niache hapa hapa kwa hiyo. Tena kwenye maisha yangu. Na nimeamini kweli ngoma draw. Sio Simba sio Yanga, dakika 90 bila bila.